Tangu nikujue Yesu.
Nani anaweza enda?
Who can enter into such houses? You hear that this person is an Illuminati, this is a Freemason.
You know, I've not said that you are going to be converted, but you are going to convert these people.
Sisemi kwamba wewe ndio unaenda huko kubadilisha uwe wa Freemason ama wa Illuminati, lakini wewe ndio unaenda kuwabadilisha waokoke.
Nani anaweza enda? Na usipochunga unabadilisha, unajua.
You are not careful, you will be changed.
Unajua before uende hapo lazima kupenda pesa iwe nje. Kwa sababu they will show you.
Watakuonyesha,
Now they will not show you Kenyan shillings or Tanzanian shillings or Rwandan currency, or they will show you the US dollars and the United Kingdom, whatever pound.
Hautaonyeshwa pesa za Afrika, utaonyeshwa madola ya Marekani na paundi.
Na paundi. Instead of doing whatever that took you there,
Badala ya kufanya kilichokupeleka hapo kuhubiri Injili,
you will remember that your son is at home because of school fees.
utakumbuka kwamba watoto wako wako nyumbani kwa sababu ya karo ya shule.
When you left your home, there was no food.
Ulipotoka nyumbani hakukuwepo chakula.
Hallelujah.
Hallelujah.
You have no car.
Huna gari.
And they are telling you that we are going to give you a heavy machine, German machine, right now.
Wanakuambia kwamba wanaenda kukupea gari la nguvu sana, gari nzito la Japan.
Then they will tell you that what we want is you should not pray, just sit and start eating.
Watakachokwambia kwamba sisi hatutaki hata uombe, chenye tunakuomba ni kwamba keti tu, anza kurarua minofu.
So you need to go there.
Unastahili kwenda pale
You need to go there when you have the mind of Christ.
kama uko na mawazo ya Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
You need to go there when you are psychologically okay
Unatakana uende pale kama kisaikolojia uko sawa
and spiritually okay.
na uko tena kiroho sawa sawa.
Au unafikiri wachungaji wengi, najua mchungaji mmoja na ninamjua ni
Many pastors, before you enter a place knowing that there is same, there is the things you've never met. First have the mind of Christ.
hata ukienda kukutana na mbunge
After meeting the member of parliament,
usiende hapo na akili kwamba maisha yangu sasa yanaenda kubadilika. No.
don't go with the mind that now my life is going to be changed.
Kati ya yeye na wewe, nani anabadilika, anafaa kubadilisha maisha mwingine?
Between the member of parliament and you should change one's life.
Na rais saa akikuita wewe, mawazo unawazanga nini?
If the president might call you now, what will be in your mind?
Unasema maisha yangu yanaenda kufanya nini? Yatabadilika kwa kweli. Utatoka kwa roho uende wapi? Kwa mwili.
It's true, your life will change. You will move from the spirit into the flesh.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sawa sawa, watumishi wa Mungu. So, when you are going to meet with someone that is famous, someone that is prominent, you need to prepare yourself.
Unapoenda kukutana na mtu ambaye ni mkuu, mtu ambaye ni maarufu, amejulikana, utakana ukaweze kujitayarisha akili yako.
You need to have the mind of Christ.
Utakana uwe na mawazo ya Kristo.
You know, when Satan took Jesus on a mountain, let me use the word mountain, because it was a raised area.
Unajua Yesu alipochukuliwa na shetani mpaka mlimani, wacha nitumie neno mlima kwa sababu ni mahali palikuwa pameinuliwa.
He showed him everything.
Alimuonyesha kila kitu.
And he said, if you just bow and worship me.
Akamwambia, iwapo tu utainama na kuniabudu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you need to have the You should not allow these people to change your life or especially your Christian life.
Mawazo ya Kristo. Haustahili kuruhusu hao watu wakakubadilisha maisha yako, haswa maisha ya Kikristo.
Tunaelewana, watumishi wa Mungu?
Are we together, servants of God?
I've seen so many bishops, even in our country. Even Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naona mpango wa kununua gari.
I see you have a plan to buy a car.
Mtumishi, una mpango wa kununua gari?
Nakosea?
Kwa sababu gani?
Eh.
Sababu mpango wa kuinua gari mpaka unapokuwa na kitu elekezi.
Ehe. Asante sana mtumishi. Asante, ubarikiwe. Keti chini basi. Sasa wewe ukisema hivyo ni makosa, lazima ukubali useme I receive, napokea.
You say so, you will be mistaken.
Bwana Yesu asifiwe.
Because you should accept what they say.
Demonic fear. They've been changed. Wanaogopa kufilisika. Wanaogopa kuishi maisha ya taabu.
They fear to be poor. They fear to troublesome life.
Maisha ambayo Kristo alipitia yalikuwa ya namna gani?
What kind of life did Jesus Christ live?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Yale maisha hata kama nini kimetokea, eh? Unajua mtumishi Yusto, sasa hivi wewe mtu akaanguka pale kwenye vumbi, huwezi ukamuinua na hiyo vumbi, maana lazima.
Yule mpakwa mafuta.
Hallelujah.
Hallelujah.
I will speak a word to your life and it will.
Nitanena neno tu moja kwa maisha yako na yataharibika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oil, anointing oil.
Mafuta.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. The fear of man.
Praise God. Hofu ya mwanadamu.
And I believe this is the reason why majority of you did not even welcome your bishops here.
Na natumai hiyo hofu ya mwanadamu ndio imefanya hata wengine wenu hamjawakaribisha maaskofu wetu hapa.
Or who came with his bishop? Raise up your hand if you came with your bishop.
Ama nani alikuja na askofu wake?
Pastor Nelson ameinua kwa sababu alikuja naye. Ni wachache, ni wachache sana.
There are very few.
Wachache.
Very few.
Hallelujah.
Hallelujah.
Where is your bishop?
Askofu wako yuko wapi?
Ehe. Walikuja na watumishi wa Mungu walikuja na askofu. Lakini wengi wetu hamwezi kuja nao.
You cannot come with your bishop. Most of us.
You know, at times
Wakati watu nadhani ama watu nawaza, watu nafikiria
we normally think that we are using the wisdom,
kwamba tuko tunatumia hekima,
but it is fear that is driving us.
lakini ni hofu inatufanyia kazi ama inatuendesha.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Pastor Mishi, kwa nini hukuja na askofu? Aha, thank you very much. Tungekuja naye. Hallelujah.
Hallelujah, servant of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
The fear of man.
Hofu ya mwanadamu.
Ungekuwa kama Yohana Mbatizaji.
You could have been like John the Baptist.
Yohana Mbatizaji alifanya nini wakati alisikia kwamba Herode amefanya kosa fulani?
What did John the Baptist do after hearing that Herod has done a certain mistake?
Alimkemea, right?
He rebuked.
Kunaye amepata ujumbe kuhusu nchi ya Kenya. Tumtume, nina transport nikupee transport uende umuonye rais. Inua mkono kama uko tayari. Kama uliona Mungu alikuonyesha kitu kuhusu Kenya, inua mkono mtumishi.
Kuna transport.
Tuko tayari hata kukulipia ndege uende uonye. Haleluya.
Hallelujah.
Utaniambia hiyo ni wisdom.
Tutasema hiyo ni hekima.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mara nyingi tunasema kwamba unajua hekima, hapa nimetumia tu hekima. Si huwa tunasema hivyo watumishi? I've just used wisdom. You use wisdom.
Kwa tunasema ya kwamba nimeamua tu nitumie hekima.
Where is Professor George? Professor George ndiye huwa ananiambia hayo maneno, anapenda sana.
Professor George.
Tutumie tu hapa wisdom, tutumie tu hekima mtumishi. Anajua vizuri huyu tunaongelesha anaweza akatupiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
So we need to differentiate between fear and wisdom.
Tunatakana tukaweze kutofautisha kati ya hofu na hekima.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nimeona watu wengi mara nyingi wakisema tu, Mungu amenionyesha kwamba Ruto ndiye atatawala vizuri. That Was in 2022. Kila mtu alikuwa anaandika kwa Facebook, maaskofu wanasema huyu tu.
I've seen most of the pastors are servants of God saying, God has shown me this.
But it's the same person.
Mtu yule yule aliyeandika kwamba huyu atatawala vizuri ndiye anasema huyu anatawala vibaya.
Si kuna mahali Mungu anakuambia usikule, peleka tu ujumbe. Lakini ikiwa positive, mtu hata anauza shamba aende tu aone Ruto ampee, au mtu yeyote ambaye ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ujumbe ikiwa negative,
But if the message be negative, person shall justice.
ananyamazia tu. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
That is the fear of man.
Huko ni kuogopa, hofu ya mwanadamu.
2 Timothy chapter 1 verse 7.
Timotheo wa pili 1:7.
The Bible says, "For God has not given us a spirit of timidity."
Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga.
Timidity means fear.
Uoga hiyo inamaanisha hofu.
But he has given us the spirit of power and love and discipline.
Bali ametupa ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
2 Timothy chapter 1 verse 7.
Timotheo wa pili 1:7.
Now the Bible says, 1 John 4:17,
Biblia inasema, Yohana wa kwanza 4:17.
"By this love is perfected with us,
Katika hili pendo limekamilishwa kwetu,
so that we may have confidence in the day of judgment.
ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu.
Because as he is,
Kwa maana yeye alivyo, ndivyo tulivyo sisi ulimwenguni humu.
so also are we in the world. There is no fear in love, but perfect love casts out fear.
Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu,
Because fear involves punishment,
kwa maana hofu ina adhabu,
and the one who fears is not perfected in love."
na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
God is love.
Mungu ni upendo.
Hallelujah.
Hallelujah.
And there is no fear in the perfect love.
Na hakuna hofu katika pendo lililokamilika,
Because perfect love casts out fear.
kwa sababu upendo uliokamilika hutupa nje hofu.
When we talk about love,
Tunaponena kuhusu upendo,
we simply talking about God.
is God.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Are we together, servants of God?
We need to choose the fear of God.
Kana basi tukachague hofu ya Mungu.
Siwezi ishi maisha ya usherati kwa sababu mimi ni askofu.
I cannot live an adulterous life because I'm a bishop.
Unajua tunapenda sana kujikinga na mafuta.
We normally defend ourselves with anointing oil.
Tunafikiri kwamba watumishi tunajua una mafuta.
We know you have oil.
But that does not allow you to involve your body, which is the temple of God,
Na hiyo haikuruhusu kuhusisha mwili wako ambao ni hekalu la Mungu
katika mambo ya usherati, uongo, wizi na mambo kama hayo.
in adultery, in lies, in theft, and other things of the same sort.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa ajili ya cheo. Kwa sababu sisi sio watu wa mataifa.
We are not the Gentiles or the people of the world.
Kuna wasimamizi wa serikali fulani ambao ninajua ya kwamba kabla upewe kazi,
I know that we have other servants of the nation that before you be given a job,
na wanapenda kupea kina dada kazi.
and they like giving jobs to women.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kabla ya kuwapea kazi,
Before you be given a job,
sijui interview yao hufanyika wapi, lakini unaona tu wanasoma leo, dada fulani yeye ndio kuanzia leo msimamizi. Hujui interview ilifanyika wapi.
you can never know where the place she was interviewed, but you are hearing being announced as
Kuna mahali mlienda na karatasi mkatunga laini,
There was somewhere we went with our documents and queued.
tukangoja interview haikufanyika.
We waited and the interview was not done.
Tulipokuja the following day,
When we tuliporudi siku iliyofuata,
mtu alishaandika kazi.
it is something.
Interview ilifanyika wapi?
Where was the interview?
These are the things that are happening in the church today.
Hizi ndo vitu vinafanyika katika makanisa siku ya leo.
Kuchaguana kwa sababu mmekuwa mahali mkatenda dhambi, mkapanga mambo mabaya, vile mtamalisha askofu au vile askofu atafukuza mchungaji fulani.
We choose one another because we have sinned somewhere, we've done something. How you will finish the bishop or how another pastor shall be chased from the ministry.
Haya ndio yamesababisha mara nyingi unapata miujiza haifanyiki katika makanisa
And This is why what has hindered miracles to happen in our churches today.
Ni kwa nini tunamhofu Mungu?
Why should we fear God?
The Bible gives us the best example.
Biblia inatupa hapa mfano wa maana.
When you read in the book of Hebrews chapter 12 verse 20,
Unaposoma katika kitabu cha Waebrania 12:20, Biblia inasema,
the Bible says, for they could not bear the command.
maana hawakustahimili lile lililoamriwa,
If even a beast touches the mountain, it will be stoned.
hata mnyama akiuguza huo mlima atapigwa kwa mawe.
And so terrible was the sight that Moses said, I am full of fear and trembling.
Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka.
But you have come to Mount Zion and the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to myriads of angels.
Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
God is to be revered.
Mungu anastahili kuogopwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because awe and reverence is a response to the revelation that I've just received from God.
Kwa sababu kutetemeka na hofu ndio mwitikio wangu ambao nimeupokea tu kutoka kwa Bwana.
Revelation.
Yaani ufunuo.
You have received a revelation.
Umepokea ufunuo, unafanya nini?
What do you do? You go down to your knees.
Unaenda chini kwa magoti.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
So awe and reverence
Kwa hivyo kutetemeka na hofu ni jibu letu
is a response
Tangu nikujue Yesu,